Ilikuwa shika mdomo wako au mdhibiti mdomo wako au ulimi wako. Lakini khutba tunaweza kwamba sisi enwani nyingine ambayo ni nakaribiana hii. Naomba vijana ambe aandike enwani hii. Huenda neno wewe unatamka unaona neno kawaida, lakini neno hii inamfanyia taathiri mbingu na ardhi. Neno wewe unasema kwa upuzi tu, unaona kawaida tu kwako, na kila siku sisi tunatamka, lakini neno hii mbele wa Allah ni nzito sana. Mpaka neno hii wewe umetamka, neno mbinguni atakupanda inarudishwa, itakwenda ardhi chini, itakushuka ardhini inakatazwa, inaenda kulia maskini Mungu, kushoto. Neno umetamka wewe, unatafuta sehemu ya kukaa itakosa. Mwisho utaenda kwa nani? Utajua. So umeeleweka? Neno unatamka unaona kawaida, lakini kumbe dunia yote neno hii wanamtambua dunia, hata mbingu na ardhi wanamtambua, malaika wanamtambua. Wewe umetamka wapuzi. Muislamu takiwa achunge ulimu wake. Kila neno unatamka haiendi ovyo, inaandikwa, siku kiyama itakuulizwa. Kuna kitu inapotea mpaka siku kiyama. Binadamu anasema hata neno kawaida mimi nimesema Mungu umeandikwa. Mbio ndio, kila neno unatamka umeandikwa. Khairi tupata thawabu, shari tupata adhabu. Maana Mungu anasema, e Mtume Muhammad, mwambia waja wangu. Mungu anaongea na nani? Waja wake. Wakati wanaongea hawatamke neno mzuri mno. Kama wewe mja wa Mungu, wakati unatamka pima ulimi wako, pima maneno yako, sio unaongea tu neno yote wewe unataka unatamka tu. Lana Mungu anasema kama unatamka neno hovyo, shetani anaanza kwa maneno yako hii inagombanisha baina yenu nyinyi. Kwa hakika shetani ni adui yenu mkubwa kama nyinyi unamtambua. Zanguni Waislamu, aya hii inaonyesha wazi kabisa Muislamu sio anatoa shutuma, atoe neno puzi, atoe neno ya laan. Sio tabia ya Waislamu. Kama Mtume anasema muumini kweli hatoi matusi, hamlaani watu, hamshtumu watu. Na Muadh bin Jabal radhiallahu anhu kaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e Mtume, nifundishe vitendo mimi kama nafanya naingia peponi. Vitendo gani mimi kama nafanya naingia peponi? Mtume akamfundisha maneno mengi mzuri, lakini mwisho Mtume akamwambia neno hii wote nimekwambia, unajua nani mzuri kuliko hii yote? Anakusanya hii yote, neno gani unajua? Asema Mtume, Allah sijui. Kasema Mtume katoa ulimi akasema chunga hii ulimi wake huyu, chunga, mdhibiti. Asema Mtume, Allah, sisi kila hata neno tunaongea kawaida kwa vijana, tunachekesha, tuna nini, tunaingia tunakaa katika kijiwe, tunaongea ovyo, yani sio neno kawaida tu. Hata Mungu yeye atauliza sisi. Mtume anamwambia naam, mamako atakukosa wewe. Maana hii Kiarabu nakusudia kama mtu unamshtua, sio laana hii. Mtume anasema watu wengi siku kiyama wataingia kifudifudi motoni kwa ajili ya maneno wamesema katika ulimi. Zanguni Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yeyote amelaani kitu, wewe mwambie ndugu yako na'latullahi alayk, mal'un huyu. Si tunayo Waislamu wengi ila marahima rabbi, umemlaani mtu mal'un huyu, ana laana ya Allah. Neno hii Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam inapanda mbinguni, inaenda kule juu, itafunga mlango ya Mbinguni kwake haingii, hamna sehemu ya kupita, unarudishwa. Maana kila neno nzuri inaenda kwa Allah. So Mungu anasema wal amalu salih yarfa'u, kila neno nzuri, vitendo nzuri inaenda kwa Allah. Sasa hii inaenda kwa juu, inarudishwa. Thumma tahbitu ila al-ard, inashuka ardhi, na ardhi ina mlango na sehemu ya kupita. Ardhi iko saba, inakatazwa kupita. Anaenda kulia na kushoto, hamna maskini ya Mungu neno huyu kwenda sehemu yoyote. Itarudi kwa huyu amelaaniwa huyu. Itaangalia kama sifa laana anayo, itamvaa yeye. Kama hana, itamrudi ule ule amemlaani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuache maneno ya kulaaniana. Angalia neno hii, wewe umeongea kawaida tu, mnafiki huyu, kafiri huyu, kibaraka huyu, mal'uni huyu, unatamka tu hivi tu. Kumbe neno wewe umetamka kwa kawaida tu, neno kupumzika kulala, kumbe hujui neno huyu fanyeje. Imetikisa dunia au haijatikisa? Si imeenda mbinguni, imerudishwa. Ardhi imerudishwa, kulia imerudishwa. Dunia yote neno umetamka wewe, umeleta taathiri katika mbinguni wewe hujui, katika dunia wewe hujui. Nakuulizeni swali ndugu zangu ya Mungu, ndugu zangu ni Waislamu, nakuulizeni swali, naomba kila mmoja anijibu kwa nafsi yake, usitamke. Kama wewe umekaa na mtoto wako na mke wako hivi nyumbani, imekuja mgeni mzito, neno lako unatuba ovyo ovyo au unachunga? Uislamu unaongea ovyo au unachunga? Kwa nini? Yuko mtu na heshima, hata kusikia maneno yako ya upuzi. Tasikia maneno ya upuzi yako yeye atakudharau, sio hivi? Atashtuka, au sio hivi? Unachunga mdomo kweli hivi. Kama natoka mgeni anaanza kumtukana watoto, unaanza mambo yako ya kihuni. Lakini mtu yupo, hutaki mtu huyu asikie maneno yako puzi. Ipo hamna? Unakaa kama maskini na Mungu, kumbe wewe ni mtu wa ovyo. Kwa nini unafanya hivi? Huyu binadamu akusikie, asikusikie wewe unatamka hivi. Huyu anamiliki moto, anamiliki pepo, anaweza kukudhuru, anaweza kukunufaisha. Sasa Mungu hakusikii. Kama kila mmoja wetu neno as-sami', si maana yake nini? As-sami' katika jina la Allah, mwenye kusikia kila kitu. Kama utaweka Mungu mbele yako, kama umemheshimu huyu mtu binadamu asisikie maneno unatamka, ilikuwa kila mtu kila anaongea lazima achunge ulimi wake. Lakini sisi neno as-sami' ila man rahima rabbi, wengi as-sami' hajutambua as-sami' ndo nani, al-alim al-basir ndo nani. Kama unajua Mungu anakusikia na anakuona kila wakati, halali hasinzii, ilikuwa mtu hawezi kufanya vitendo kumaasi Mungu, hawezi kutamka vitendo neno inamkadhibisha Mungu. Alikuwa ataona aibu na haya kwa Mungu kama anaona aibu na haya kuongea mbele ya binadamu kama yeye. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja kaona mwanamke amepanda ngamia, wako safari. Ngamia alikuwa amechoka sana, kwa dhaifu, wavivu, hatembei. Mwanamke kamlaani, Mungu amlaani ngamia hii. Mtume akasema, mshusheni mwanamke katika ngamia hii. Hii ngamia asipande mtu, ni ana laana. Huyu sahaba anasema nimeona katika Madina ngamia hii inatembea, wala kuna mtu anapanda wala kuna mtu ananunua wala kugusa wala kupanda. Maana yake ana laana. Ndugu zangu Waislamu, umemlaani wewe mtu na laana huyu mbinguni imekatazwa, ardhini imekataza, dunia wote haijakubalika, imemvaa yeye, kama hana amekuvaa wewe. Sasa kama umemlaani nyama, umemlaani jabali, umemlaani kitu ambaye hana roho, ile laana itaenda wapi? Itarudi kwako.
Mungu anasema, watu muamini Mungu, mcheni Allah. Sikilizeni aya vizuri. Aya kila siku katika khutba unasikia mukaddima, ya alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Wote mhifadhi Waislamu hii aya hii. Mungu asema, watu muamini. Mungu ameita nani? Watu imani. Kama wewe muumini hapa, weka sikio, sikize vizuri, maana Mungu anaongea na wewe. Kama rais anatoa khutba anasema, wananchi wa Tanzania, sio kila mmoja anaenda kusikia radio na TV. Mungu anaongea na wewe. Ya ayyuhalladhina amanu, watu muamini, ittaqullah, mcheni Mungu kwanza. Waqulu qawlan sadida, semeni neno umenyoka. Sadidan, ulama wanasema kama wewe una mshari hivi utakupiga kitu fulani, hii kulenga hii inaitwa sadid. Nataka mshari aende sehemu ambayo wewe unadhamiria, unataka. Hii ni Kiarabu sadid. Hata mtu kama anacheza mpira yusaddidu al-kura fi al-marma. Mtu yote anacheza mpira lazima mpira aende kwa lengo yake nini? Ile goli. Sasa kauli yako wakati unatamka awe unaenda ni mlengo mzuri. Neno yako neno ya kujenga, sio kubomoa. Neno ambayo kusuluhisha watu, sio kufarikisha watu. Neno ambaye kuweka Watanzania wote pamoja, usilete ubaguzi wa dini, wa rangi, kitu chochote. Hii neno Mungu anakuambia kama wewe umeamini, neno lako lazima ina lengo nzuri. Na hayo kule amesemaje? Mwambie waja wangu aseme neno mzuri, sio hasan ahsan. Neno ahsan maana yake ni jamani? Idha dhahaba ahaduna yashtari tamatim mathalan, hal yakhudh tamatim kullu ma yajiduhu amamahu am yaltaqit? Sheikh Abdullah, hadha huwa ahsan. Tabhath an الطماطم الجيدة والتفاح الجيد ما بين هذه الفواكه. Neno ahsan maana yake nini? Mungu anamwambia mja wangu sema neno mzuri mno. Mzuri mno maana yake nini? Umeenda sokoni kununua nyanya au viazi, unachukua viazi yote au unachagua nyingine unaacha? Unachagua nini? Mzuri. Hii maana yake ahsan. Mungu ambaye kama unatamka neno, chagua neno mzuri. Kama unachagua matunda mzuri, embe si hivi msimu wake, uchukue embe yote mpaka ushike uangalie tena, mimi sitaki, hii nataka. Sasa maneno yako takiwa mchunge hivi, uchague hivi. Na Mungu anasema semeni maneno ana lengo, sio unaongea maneno yoyote ambayo wewe unatamka tu, unasema tu. Taqullaha qulu qawlan sadidan. Umesema neno mzuri, inajenga, habomoi, inaleta amani katika nchi, haleti ghasia au rabsha au vurugu. Unajenga jamii wala hubomoi. Mungu anakupa natija, faida. Yuslih lakum a'malakum, vitendo yenu Mungu anafanya nzuri. Kwa neno huyu umechagua nzuri. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na Mungu atakusamehe dhambi yako. Jamani, wale vizuri aya nzito yake. Umechagua neno mzuri, ina lengo maalum ya kujenga. Mungu anasema vitendo yoyote unafanya Mungu atapokea vizuri. Kwani Mungu anasema anapokea vitendo yenu? Yaani sisi binadamu tuko dhaifu ndugu zanguni. Kila vitendo amefanya lazima ina upungufu. Kila umesali ina pungufu, kila haji ina pungufu, sadaka, kila vitendo tunafanya si ibada lazima ina pungufu. Kwa nini? Sisi tuko dhaifu. Asema wewe vitendo yako ambayo imepungua pungua, wewe umekosea kosea, mimi ni nampokea hivi na kukamilisha. Nani katika mmoja wenu amesali nyuma imamu ambaye mawazo yake hajatoka nje? Nani? Si wote tunatoka mara nyingine, hujui rakaa ngapi. Sasa hii imepungufu hii, Mungu atakusamehe. Yuslih lakum a'malakum. Waislamu, nani mmoja wenu mmoja wetu hapendi Mungu mambo yake aweke sawa? Mke wako akaa vizuri, na wewe watoto wako, kila kitu yako, biashara yako akae vizuri.
Mtu hataki, ongea na watu neno nzuri. Tena wayaghfir lakum dhunubakum, na Mungu atakusamehe dhambi yako umekosea, Allah atakusamehe. Yaghfir lakum dhunubakum waman yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Yeyote anamtii Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu amefuzu, tena amefuzu fawz ambaye ni adhim. Hajafeli huyu, amefaulu huyu. Sasa unaona neno nzuri inafanya faida gani? Mambo yako Mungu atakuwekea sawa, atakusamehe dhambi yako na utafuzu dunia na akhira, anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Zangu Waislamu, Qur'ani imeamrisha sisi hata kama tunaongea na mtu ambaye sio Muislamu, Mkristo mfano, Mungu ameamrisha sisi tuongee naye neno nzuri mno. Wala tujadilu ahli kitab illa billati ahsan. Wakristo na Wayahudi ongee naye kwa neno nzuri mno. Hivi Mungu anasema subhanahu wa ta'ala. Vile vile ndugu zangu Waislamu, Muislamu kama nimesema hapa mimi nitakiwa wakati aya nyingine Mungu anasema waqulu linnasi husna, wakati tunaongea na watu ongee naye neno ambaye nzuri mno. Maskini, muona mtu kafanya maasi, kabla maskini kafanya maasi, anakunywa pombe, anafanya zina, anafanya dhambi, usimdharau, siongee naye kwa kauli wewe mal'un, wewe shaitani, nafiki, wewe mtoto wa haram, nini nini. Mpe nasaha. Nasaha hii ile yeye itamtathiri, ataacha maasi. Mungu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'idhhum, mpe watu mauidha nzuri, waqul lahum fi anfusihim qawlan baligha, mwambie mneno Mtume Muhammad, hao watu wana maasi Mungu, mwambie neno itamtathiri kwake. Yani neno mtu utamwambia bado mtu kondoka, huyu bado anakumbuka neno hili, sio hivyo neno hili. Sasa wakati unamfikishia watu ujumbe, fikishia ujumbe ambaye wewe utamaathiri nafsi yao mpaka wataache ile dhambi. Maskini amekuomba na wewe huna kitu chochote. Mungu anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yote kama anakuomba na wewe huna kitu, mwambia neno nzuri, Mungu akufanyia pesi. Usikunje uso, usimfukuze. Na Allah katika surati Nisa anasema wakati watoto baba yao amefariki wanagawana mirathi ya baba yao, lazima anti anakuja, mama mdogo lazima atahudhuria, sio yeye katika family. Mjomba lazima atakuja, baba mdogo atakuja, na hao katika mirathi hawana fungo, sio hivyo? Sasa Mungu, na hao ni maskini, na yatima anakuja, yatima maskini anakuja. Sasa usiambie bana nyinyi katika fungo hii hauna nyinyi, sheria haijakokeni, mjomba wewe baba mdogo ndokeni hapa, sisi tutakaa peke yetu tu. Mungu anasema idha hadara alqismata, wakati unagawana mali yenu ya mirathi, amehudhuria ulul qurba, baba mdogo, anti, watu ambaye karibu, shemeji, mama mkwe, wamehudhuria wote, watu family hao, waliyatama na mayatima na maskini, na maskini wamehudhuria. Mungu anasema farzuquhum minhu, usiacha waondoke hivi kavu kavu, mbe ruzuku. Ruzuku nini? Hela ya kula. Jamani, kila mmoja atoe kama sadaka. Kama wewe bata milioni 100, anti yake kwa maskini, maachia hata milioni 2. Hii ruzuku sio labda 10,000. Ubahili wewe, acha ubahili. Mungu akupe milioni 200 kwa hiyo babako, umachie anti yako na mjomba wako maskini 10,000 10,000. Mwingine anaomba buku, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Buku nini leo? Mungu anasema farzuqum, mpe kitu ambaye bata riski hata ya siku mbili kula, yani kitu yote ambayo wao furahi kidogo. Mbona Mungu Qur'an anasemaje? Farzuquhum min. Baadaye waqulu lahum qawlan ma'rufa, mwambie neno ambaye nzuri. Samahani, sheria mama baba mdogo, samahani. Utaondoka naye umbi kitu hao na maskini, baraka Mungu atatoa katika mali yako. Na watu wengi tabana nasaha wanagombana mirathi ya baba yao, hawajauliza hawao baba mwenyewe yuko wapi, ishaondoka. Kwa nini unagombana kwa mirathi? Kaeni chini, uelewane, ustahimiliane. Ubinadamu ni kazi.
Mvumilie ndugu yako, kaeni chini, mpelekeni shida yenu kwa Qur'ani ya Allah, dini nyinyi Waislamu, hukumu utapata katika Qur'an na Sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuvutana, kupelekeshana mahakama ndio faida gani? Ni aibu. Alafu watoto wako wanamfundisha nini? Watoto wanaona baba na baba mdogo wanagombana. Wallahi, kama wewe sababu kugombana familia, wewe na ndugu zako na watoto wako, kabla hujafa utaona watoto wako na watagombana, wewe uko hai na watakudhalilisha. Sio nzuri, usiache kitu mbaya katika familia. Aibu hii. Dunia sehemu ya kupita, ni uchafu wa dunia hii. Sasa Mungu anasema mwambieni hawa ambayo wamehudhuria katika kugawana mirathi neno mzuri mno, mbeni ruzuku. Zanguni Waislamu, katika neno nzuri, ilmu amekupa Mungu, lazima ufundishe watu, sio unakaa naye. Na katika neno nzuri, mtu amekuuliza dini ya Allah kitu hujui, sema mimi sijui. Abdullah ibn Mas'ud amesema radhiallahu anhu. Ya mwisho, katika neno nzuri, wazazi wako waongee naye neno nzuri. Baba na mama ongee naye neno nzuri, usimfokee. Kumita watu katika dini ya Allah Taala, tumia lugha nzuri. Waduati na washekh wanaongea neno ya kufarakisha watu, kutukana watu, hiyo sio dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mfundishe watu dini, tumia lugha nzuri, sio lugha ya matusi, sio lugha ya kufarakisha watu, kumdharau watu. Hapana. Nasal Allah yaj'al hadha jamaa jam'an mubaraka, tafarruqan ba tafarruqan maida ma'suma. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, alhamdulillahi rabbil alamin.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.